Bana, njoo kambini. Vipi, umeshachukua mzigo? Ngambia tumeshachukua. Na malengo yangu mimi nilijua yule jamaa ndo labda amechongesha nini huo mchongo.
Ah, okay, ufeli.
Kwa hiyo mimi namuita ili kusudi nifanyeje? Nimalize kabisa kimya. Na malengo ya kumuita ilikuwa nimalize kimya kimya, kama tuko ndani kimya kimya.
Okay.
Basi nikampigia simu, bana, naomba kesho asubuhi ufanyaje? Amini, njoo usiku tuonane.
Eh.
Akasema Chesa, mmechukua? Akamwambia mzigo niko nao wapi? Ndani kabisa.
Eh.
Sasa nadhani tayari swala la mzigo kutotoka alikuwa ameshafanyaje? Alishalipata kwamba hakuchukua nini? Hakuchukua hela.
Mzigo.
Kwa hiyo alihofu kuja, akajua huyu jamaa ananiita na wenzake wameshakufa, pengine alijua tayari naenda kufanyaje?
Okay.
Kuuawa. Basi ikaishia hapo. Siku iliyofuata nikapanda basi nikafanyaje? Nikaondoka. Kwa hiyo ni tukio ambalo
Ukipanda basi bunduki yako unatembea nayo vipi?
kwa sababu kwanza ile bunduki ilikuwa sio ya kwangu.
Mm.
Kwa hiyo bunduki niliacha mle mle ndani.
Okay.
Ehe, mle mle ndani ndo niko iacha kwao na kina Oso wenyewe ndo niko iachia kwao kwenye ile ghetto ambayo tuko tunakaa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nikapanda basi kesho yake kama raia tu wa kawaida, nikarudi zangu Dar es Salaam.
Mm.
Fika Dar es Salaam sikuweka sana, nikapanda treni nikarudi zangu Kigoma.
Mm. Mm. Okay.
Sasa matukio yako mengi, matukio yako mengi ambayo nimeyafanya.
Eleza yote. Mm.
Matukio ni mengi ambayo niliyafanya. Kuna tukio lingine ambalo nililifanya Mererani. Hilo ni tukio Mererani Arusha.
Mererani.
Ni tukio ambalo tulipewa, kuna mchimbaji mmoja alikuwa ni mchimbaji wa madini.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa yule bwana alikuwa ni mchimbaji, lakini pia wanaitwa wale makuli, yani wale wanabeba mizigo.
Mizigo, okay.
Ehe, sasa akatupa issue kwamba kuna jamaa yake ambao alikuwa anamchimbia amepata nini?
Mm.
Amepata, yani amehila, amepata ile madini yenyewe amepata.
Okay.
Akatupa issue. Sasa mimi nikatoka Kigoma.
Mm.
Unajua mimi nilikuwa sikae sehemu nyingi. Nikifanya matukio yote nilikuwa nakimbilia wapi?
Mm.
Kigoma.
Okay.
Na hakuna matukio ambayo yalikuwa yanafanyika tena nisiweze kufanyaje?
Mm.
Kuambiwa. Kwa tukapewa pia hiyo information ya Mererani Arusha kule.
Okay. Mm.
Nikatumiwa nauli tena nikafanyaje?
Mm.
Nikaondoka. Malengo nilikuwa na kuchukua yale na tuliyachukua yale madini.
Okay.
Tuliyachukua yale madini, lakini sasa yule mtu ambaye tuliompa, unajua niseme kitu kimoja. Mimi Mungu aliniachilia. Mtazamaji unanisikiliza. Mungu aliniachilia katika matukio kama tulikuwa ni watu 7.
Yeah.
Watu ambao walikuwa wanafanikiwa kupona ni wale watu ambao hawakulengwa na risasi, au ni wale watu ambao tuliokuwa pamoja walioweza kunishika nini shati yangu.
Mm. Okay. Mm.
Kwa sababu unajua mimi nilikuwa ukinishika shati na maana umevaa uhalisia wa mimi niliokuwepo nao. Kwa hiyo na wewe hauwezi kuonekana.
Mm.
Ila chuma kwako kama hauna dawa za kuzuia chuma kinafanyaje?
Mm. Kinapita.
Kinaingia kama usiponishika. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanapona ni wale ambao walikuwa na uwezo wa kufanyaje?
Mm.
Wa kunishika mimi.
Shit. Mm.
Sasa mimi katika watu nimefanya nao matukio ya ujambazi ambayo yalikuwa ni ya kushambuliwa kwa risasi, asilimia kubwa walikuwa nakufa.
Mm. Okay.
Walikuwa nakufa kwa sababu walikuwa wanajaribu kufanyaje?
Mm.
Kukimbia. Wakikimbia ndio huko huko wanakutana na nini?
Mm.
Na bunduki. Biashara inafanyaje? Inaisha. Ni kama wale sasa hao wa Arusha. Kwa hiyo sasa Arusha tukampitia yule alikuwa anaitwa Jacob. Mimi wale walikufa sio mbaya kama walivyosema kwamba nikiwa naweka wazi.
Mm. Yeah. Yeah.
Jacob alikuwa anakaa Sanawari.
Okay.
Kwa sababu kule Mererani tulienda 6.
Mm.
Jacob alikuwa anakaa Sanawari, alikuwa anaitwa Jacob yeye. Alafu Masawe alikuwa anaitwa pale panaitwa Ngalamtoni.
Ngaramtoni, okay.
Ehe, Ngalamtoni. Alafu kuna mwingine alikuwa anaitwa Malwa. Malwa alikuwa anakaa Unga Limited.
Mm. Okay.
Alafu kuna mwingine alikuwa anaitwa Huseni. Huseni ndo alikuwa anakaa Usaliva.
Okay.
Sasa tukaenda nao kule wapi? Mererani.
Yeah.
Na wao ndo walikuwa ni wenyeji kwa sababu walikuwa sana wanapiga piga hivi vitu vya kawaida kawaida, walikuwa wanapiga sana.
Yeah. Mm.
Basi mwingine alikuwa anaitwa Yasini, alikuwa kama Tejo.
Okay.
Ehe, sasa tukaondoka tuko 6.
Yeah.
Fika paka Mererani, na Mererani ule ukuta ulikuwa bado haujapigwa kwa sababu sasa hivi kuna fence.
Mm. Okay.
Sasa mwanzo pale ukuta ulikuwa hajafanyaje?
Mm.
Haujapigwa. Sasa jamaa akampa issue.
Mm.
Alipompa issue jamaa kwamba kuna wanu, sisi tulienda kama, mimi nilienda kama mnunuzi ambao naenda kununua nini?
Yeah. Mteja.
Mteja, kama naenda kununua ile Tanzanite.
Mm.
Sasa mnunuzi mwenyewe ndio yule. Kwa hiyo kilichokuwa kimesubiriwa mimi ni uone, yani ilikuwa Kiulaini.
Okay.
Umeona? Sasa kati ya wale ambao marafiki zake na yule jamaa aliotupa mchongo, kuna rafiki yake mmoja ambaye alitakiwa kuhusishwa, ambaye na yeye ni jambazi.
Okay.
Alitakiwa ahusishwe kwenye ule mchongo ambao tunaenda kuufanya.
Yeah.
Lakini sasa ni kama walizulumiana kipindi fulani. Yule jamaa akamnusisha tu ile dili, halafu akuendelea kumalizia kwamba bana mtaenda kufanyaje, mtakuwemo kwenye kufanya ile issue.
Kwa hivi na hivi na hivi, yeah.
Kwa sasa jamaa hakumwambia. Abacha kumwambia, ila siku ya kwenda kupiga jamaa anaijua. Umeona? Kwa hiyo alichokifanya, kwa sababu hakuambiwa ule mchongo, unajua jambazi kukukamatwa, ukiona bana jambazi amekamatwa, mara nyingi sana ni mchongo ambao unafanyaje?
Umetolewa pale.
Unakuwa umetolewa.
Kuna mtu kavujisha nini? Mnaita siri.
Ni lazima Ni lazima siri inakuwa imefanyaje?
Yeah.
Imevuja. Sasa yule jamaa akampa jamaa yake taarifa, bana kuna 1 2 3 kule kule Mererani. Bana kuna jamaa wazee wa kazi watakuja huko na wanaenda kwa jamaa, umeona?
Yeah.
Wanaenda kwa jamaa, wanaenda kufanyaje? Kwa Sado. Jamaa yule alikuwa mwenye yule alikuwa amepata madini yale. Alikuwa Sado jina lake.
Okay. Okay.
Yeye bado yupo, lakini nadhani bado yupo kwa sababu siku ile hatukumuua.
Okay.
Labda amefariki kwa matukio mengine, kwa sababu ila siku ile hakuna tukio lililofanyika la mauaji zaidi ya sisi tulioenda kule kufanyaje, kwa sababu wale wote watano walipigwa kule.
Mengine. Yeah. Okay. Ah, okay.
Basi baada ya hapo yule jamaa sasa akatoa taarifa kwa jamaa yake. Yule jamaa yake akaenda kutoa taarifa polisi.
Kuli ndo alitoa taarifa au?
Yule alikuwa ni jambazi ambaye alikuwa ameshirikishwa, ambaye jumla tungekuwa kama 7.
Yeah.
Sasa kwenye ule mchongo yule alikuwa anatoa dili la kwamba twende tukachukua ule mzigo, alimpa ule mchongo, lakini sasa walikuwa kama na bifu naye.
Okay.
Kwa hiyo aka cancel bana, ni kama sasa najaribu kuashumu kwa sababu hakushirikishwa kwenye nini?
Hatua ya mwisho.
Kwenye ile hatua ya mwisho. Na kwa nini walijua? Kwa sababu jamaa hakuweza kwenda kusema, ila tulichoamini kwamba yule jambazi mwenyewe ndo alivujisha ule nini? Ule mchongo.
Okay. Yeah.
Basi tukaenda, tulivyoenda kumbe polisi nao wameshapata taarifa, kila kitu kiko wazi. Polisi wakavaa nguo za kiraia kama nao ni wachimbaji, manguo ya kawaida kawaida tu.
Yeah.
Basi tumeshaelezwa tunaenda kwenye geto la yule jamaa ambao yule mwenye mali mwenyewe sasa.
Yule kuli. Ah, sawa.
Mwenye mali Sado mwenyewe.
Sado. Okay.
Basi tukaenda mpaka nyumbani kwake. Tufika mpaka nyumbani kwake, Sado mwenyewe ameshajua kabisa kwamba tayari kuna watu ambao wanakuja kuchukua, ila sasa sio wanunuzi. Kwa sisi tunaenda tunajijua tu hajui chochote, lakini kumbe ameshajua kinachoendelea.
Ni wazee wa kazi. Chochote.
Kwa hiyo tunaenda kujitoa sadaka, yani kufa, na ndicho kilichoenda kufanyika.
Okay, sawa.
Basi baada ya hapo
Yeah.
tukafika, nakumbuka tulifika pale Mererani kama saa 9 hivi mchana.
Okay.
Akatupeleka mpaka kwake. Kwa mazingira tunayopita toka tunaingia tunafuatiliwa. Sasa kwa sababu pale kila mtu yuko na mambo yake Mererani, unajua tu hao ni watu wa kawaida tu.
Yake. Wa kawaida wako na kazi zao.
Kumbe ndio wanatufuatilia jinsi gani ambavyo tunafanyaje, tunaendelea. Basi baada ya hapo tukaingia mpaka ndani, tukaingia mpaka ndani, jamaa akatoa mzigo.
Yeah.
Alivyotoa ule mzigo akaweka mezani. Alikuja ameufunga kwenye zile karatasi za sigara zinaitwa zile nyeupe zile zinaitwa Rizla.
Rizla. Okay, Rizla.
Rizla zile. Ndio kama kuja amefungia pale. Akafika anakaa pale. Alifika amekaa pale, tukaanza kupatana mimi sasa.
Okay.
Napatana na yani mtu hata yani mteja feki, yani ukiniangalia hata sifanani na zile hela alizoniambia.
Mteja feki. Okay.
Lakini
Ulikuwa au ngaingai yani kama sasa hivi labda hapo.
ni Mungu ndo ananifanya niwe hivi sasa hivi.
Au wakiwaki.
Hapana.
Ehe.
Nilikuwa tofauti kabisa.
Okay.
Unajua unapokuwa wa shetani hauwezi kufanana na wa Mungu.
Okay.
Upo tofauti mkubwa sana wa nilivyokuwa mwanzo na sasa nilivyo.
Yeah.
Nadhani mbele nitatazamisha, nitawaeleza watazamaji kwa nini nazungumza hicho.
Okay, sawa.
Baada ya hapo tumeingia mle ndani, alivyotoa zile mali, kumbe huko nje tayari wale askari wameshafanyaje? Walishafika. Yule jamaa na hiyo ni taarifa aliyoitoa kabisa.
Okay.
Yule jamaa akatoa, akapiga simu. Na hiyo simu ndio iliyosababisha tujue ni simu ilikuwa ya nini? Ya polisi. Akapiga simu, alikuwa anasema Bana, mimi nadhani anampigia yule jamaa sasa, kama alikuwa anapigia polisi ndio signal aliyokuwa amepeana.
Okay.
Bana, ule mzigo siwezi kuuza tena, siwezi kufanyaje kusafirisha kwa sababu tayari niko na watu niko nafanya nao nini biashara.
Yeah. Biashara.
Kwa hiyo ninamaliza nao tu muda sio mrefu, afu mimi naondoka, tayari niko nao.
Yeah.
Yaani kwa hiyo hiyo anakazia sana, tayari niko nao, niko nafanya biashara. Kwa hiyo huko siwezi kusafirisha.
Niko nao.
Niko nao, niko nafanya biashara. Kwa hiyo bana, siwezi kuletea nini huo mzigo, maana nimeshindwa kusafiri, maana jamaa ameshafika, tuko tunafanya nao nini biashara.
Eh. Biashara. Niko nao.
Niko na hicho kitu ni kitu ambacho ni, wakati sisi tunajua kama ni simu ya kawaida tu.
Eh.
Mimi nikamweza kwa hiyo kumbe kuna jamaa ambao ulikuwa unataka kufanya.
Okay.
Nikamwambia kuna jamaa nilikuwa nataka kufanya nao biashara lakini ndio imeshashindana.
Mm.
Nikamuuliza sasa, hizi hela unataka cash?
Yeah.
Kwa sababu alituambia anataka, aliniambia milioni 90 yetu tunani alikuwa amepata.
Okay. Mm.
Kwa sababu anataka milioni 90.
Yeah.
Hapo milioni 90 anasema mfukoni sina hata 10,000 hapo. Zaidi ya chuma yangu ambayo ndo imenyoka kwenye jaketi. Umeona bwana?
Lakini haionekani hapo.
Haionekani. Za kazi si zinakatwa, sio ndefu kama vile unavyoona.
Eh. Zinakatwaje?
Zinakatwa, yani ile kitako inakuwa kwanza, ile kitako haipo.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Kitako haipo, afu hata ile bomba lenyewe linafanyaje? Linapunguzwa kidogo. Kwa hiyo ili kuweza kuibeba, yani unaikuta tu ni fupi namna hii.
Ah, kumbe aliwi kama vile unavyokuwa.
Vile unavyoona askari wanazibeba sijui moja kwa moja inafika hapa. Kuna jinsi kitako ni ile mbao.
Kitako ni ndo ile mbao.
Sasa SMG ziko za aina mbili. Kuna SMG ina kitako ya chuma.
Mhm.
Ala, yani ile stand yake inaikunjuliwa tu inakuja namna hii ndefu.
Mm. Mm.
Lakini kuna SMG nyingine ambayo kitako yake ni ya mbao.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ile ambayo inafanyaje? Inavunjwa.
Yeah.
Ikivunjwa sasa inabaki fupi.
Mm.
Sasa kule ile bomba kuna jinsi ambavyo inafanyaje? Inapunguzwa kule mbele kwa sababu hata kale karani kale kamende ka kule mbele kakutazamia ka target kale na kenyewe kanakuwa hakapo.
Mbele. Mm. Kwa hiyo unapiga bila target.
Target ni macho tu. Sasa kama mimi nilikuwa ni macho.
Mm.
Sasa wewe jambazi uanze kufanya hivi, yani unatulia uangalie kwenye kale kukulengea pale.
Mm.
Hapana. Yani wewe ndio maana mimi nilikuwa nakubali. Mimi nikinyosha tu namna nimenyosha pale pale.
Okay.
Nikinyosha ni pale pale. Basi sasa wakati unajua alituogota kama yani kama nzige.
Mm. Okay.
Wakati tunamaliza tu jamaa akaambia, nikamwambia sasa hiyo hela mimi sasa namwambia hiyo hela inabidi tutoke wote twende Arusha mjini ili kusudi kafanyaje nikakupe.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mradi mali bali tushaiona, tulichotaka ni mali kuiona.
Mm. Yeah.
Akamwambia mimi hamna shida, si tufanyaje, twendeni, subiri nijiandae.
Yeah.
Sawa sawa, si tuko ndani.
Yeah. Mm.
Kaingia ndani kule chumbani kwake, kavaa nguo, akasema ngoja ni atoke nje kwa ajili ya kufanyaje, ya kuaga, sio kwa anaweka mambo yake sawa.
Mm. Yeah. Yeah.
Naona sasa kule nje ndo anaenda kuambia jamaa zake, bana kila kitu kiko sawa. Basi akarudi ndani, akachukua ule mzigo akaweka mwenyewe mfukoni.
Yeah. Mm. Yeah.
Akaweka mfukoni. Kwanza nilichukua, akasema a bana huwezi kuchukua kwa sababu hela afanyaje? Hizi ni hela bwana.
Yeah.
Hatuwezi kufanyaje? Huwezi kwenda, unaweza tukageukana bana, biashara hiyo sio wewe, nipe nini mzigo wangu.
Mm.
Sasa sijui kama ilikuwa ni fake, sijui ilikuwa ni yenyewe. Basi nikachukua nikamrudishia, akaweka nini mfukoni.
Okay. Mm. Yeah.
Mimi nilikuwa ni mtu wa mwisho kabisa kutoka nje.
Okay. Mm.
Na wakati tunataka tukaichukulie mwanzo, wakati ametoka tujadiliana pale, aise tumalize mchezo hapa hapa au kwa sababu amekubali tuende naye tutamalizia mbele.
Mm. Mm. Mm.
Jamaa akasema kwa jinsi amevyokaa huyu jamaa haina haja hata kumtolea nini chuma, tunaweza kuchukulia mbele kwamba tupunguze jamu.
Mm. Mm. Okay.
Sawa, kwa sababu pale stand iko kwa mbali kidogo, mnatembea kidogo, mara nyingi mnachukua bodaboda ndio inawapeleka sehemu ya kupatia nini, maana usafiri wa mwingi sana kule waga nini ni pikipiki.
Mm. Yeah. Mm. Na sasa hilo wazo la nyinyi kujadiliana tumalize hapa au hapa, mwanzo wakati mnaenda mlikuwa mnataka mmalizie wapi?
Mwanzo tulichotaka moja kwa moja tulitaka tupigie pale wapi ndani, atakapoleta ule mzigo tumalizie pale pale ndani.
Okay.
Lakini yale maelezo, unajua mtu unatafuta sababu, ile kumwambia twende Arusha akakubali, ile kumwambia hamna shida tufanye kitu.
Mm.
Kwa kila tulichokuwa tunakizungumza, nilichokuwa nakizungumza mimi kama mteja, alikuwa anafanyaje, anakipokea.
Mm. Yeah.
Na alikuwa sio mapesa ya kubisha, kwa sababu ya mazingira ni rahisi, ni ngumu sana. Watu wamekuja watano, alafu anakuambia twende na mali sehemu fulani Ufanye biashara wewe ukakubali kirahisi rahisi. Alikuwa anakubali kwa sababu yeye mwenyewe kuna mazingira ambayo tayari alikuwa ashafanyaje, ashatengeneza. Basi akatoka nje. Alivyotoka kule nje sasa kuja kama jamani, tutembee zetu. Akatuuliza mmekuja na usafiri gani? Akamwambia tumekuja kwa kuunga tu, tumekuja na kwa kuunga kwa sababu tulipanda yale madaladala. Akamwambia sasa kwa sababu ni hivyo, kama tunaweza tukikosa daladala tunaweza kuchukua nini? Nani pikipiki. Sawa, kwa sababu kule kuna pikipiki za kukodi haya kwa sababu kule kuna pikipiki yale makubwa sana, mabaja yale.
Okay.
Kwa hiyo mnaweza kukodi hizi, tukafanyaje? Tukaondoka zetu. Akamwambia sawa, hamna shida. Sawa sawa.
Yeah.
Kumbe kule alishawaambia jamaa ndio umo ndani wenyewe sasa.
Okay, sawa.
Mimi nilikuwa ni wa mwisho.
Yeah. Kwenye
kutoka wapi? Kutoka nje.
Okay.
Wa kwanza kutoka nje. Wa kwanza kutoka nje alikuwa ni yeye.
Okay.
Alipotoka akafuata yule jambazi wa kwanza, akafuata wa pili, akafuata wa tatu, akafuata wa nne. Alipofuata wa nne, wakati tumebaki mimi na mwenzangu pale nje sasa. Tuko tunapiga naye story sasa jinsi gani tukafanyaje, tukavyopanga wakati wenzao wako wakati wenzetu wako wanatoka. Ndio tukasikia sasa nje. Tang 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 tang. Yaani ilikuwa sio eti subiria wapite si wafanyeje. Pale kwenye kale unajua Mererani sio vijumba, sio majumba ya kusema kwamba unajua majumba ya wachimbaji.
Yeah.
Wakati ule labda sasa hivi wewe wameboresha, lakini majumba ya wachimbaji sio sana kwamba unakuta ni nyumba za maana sana. Kwa hiyo pale pale ndio walianza kuchezea. Wote wale wanne kwanza.
Okay.
Tukarudi ndani. Tukajiuliza sasa tutatokaje hapa nje. Jamaa akasema umesikia kilichofanyika? Mle ndani kwa nyuma kulikuwa sasa tulikuwa tunajua sisi wale askari wako kama wawili au mmoja au wangapi.
Yeah.
Lakini sasa kumbe kale kanyumba kote wameshafanyaje? Wameshakazunguka.
Ah, okay.
Jamaa kataka aruke dirishani kwenye kale kadirisha kwa kule nyuma kwenye kale kanyumba kale jamaa. Ili anaruka huko nyuma, kumbe kuna jamaa mwingine huku nje na yeye akafanyaje? Akapokea.
Okay.
Mimi nilichokifanya nilikuwa na bunduki. Nikaona hapa sina haja ya kupiga bunduki wala nini. Nilichokifanya nikaichukua ile bunduki nikaiweka chini.
Okay.
Nilivyochukua ile chini, nilivyoiweka ile chini, ningekuwa na uwezo nilikuwa na uwezo kama niondoke nimenuia au sijanuia muda wote nitakavyoamua mwenyewe. Lakini kwa sababu nilikuwa tayari niko vizuri tu. Nilishika nani yangu nilivyokuwepo nayo ile azima yangu, nikasema nataka niondoke na watu wasinione. Hapo hapo niko nafanya kimoyomoyo. Kwa niliwapita wale maiti. Ziko pale wapi? Ziko wani. Jamaa anasema bado moja yule sasa yule mwenyeji.
Yeah.
Bado moja ambaye ndio mteja sasa yule mteja aliyekuwa amekuja. Bado moja anasema sasa jinsi alivyo yuko hivi, bado yuko ndani. Jamaa sasa anasema zungukeni zungukeni, asiwepo mtu wa kufanyaje wa kutoka. Sasa wale watu wa madini sasa wengine wameshasogea sasa ile eneo sasa, wenye mapanga, wenye marungu, wenye kila kitu, yani kila mtu mwenye silaha yake najua.
Okay.
Mimi nikatoka ndani taratibu taratibu nje, nikafika pale nje nikasimama zangu.
Wenyewe wako wapi hapo?
Wako nje kwenye eneo la tukio.
Okay.
Yaani wapo na wale watano washafanyaje? Wameshapigwa risasi, damu ndo ndizo ziko zinafanyaje? Zinafurumia tu kila mmoja. Mimi nikatoka nje pale nikawa na cheki, nikawa namtazama yule bwana aliokuwa aliotolesha nini? Aliotolesha yule mchongo yule mwenye mali sasa.
Okay.
Sasa mimi nawatazama ila wao wafanyeje? Hawanitazami.
Yeah.
Baada ya hapo nikaondoka zangu. Nikaenda kwa katika wale walikuwa walikuja pale mbele, kuna jamaa alikuwa amekuja na nini? Na pikipiki. Nilipofika pale nikamwambia bana, nahitaji unipeleke Arusha, size ishakuwa ni so mwanangu. Naweza kukaa hapa jamaa, unasikia kuna jamaa bado yuko ndani. Huwezi kujua humo ndani yuko na nini. Anaweza kuwa na ajabu na naye ana chuma humo ndani. Akija huko ndani kawa kumbe yule jamaa anayezungumziwa sasa ndio mimi mwenyewe ambaye nimetoka mle ndani na sazi nataka kufanyaje? Kuondoka zangu. Basi nikawa nimefanikiwa.
Hapo lakini ulifika ukajionesha au kwa huyo boda boda?
Wakati sasa nimetoka sasa kwa sababu alikuwa nje ya eneo ya pale alipokuwepo wale wengine waliokuwa wanafanya matukio. Ni nyuma kwa mfano kama tulipo watu wameanguka hapo. Kwa hiyo mimi nilitoka nikaenda kwa wale wanaotazama tazama sasa. Sasa kule yule mwenye eneo yuko na askari, yeye ndio anawaonyesha kwamba kuna, kwa hiyo Kuanzia tena mambo ya huku nyuma tena ilikuwa hamna.
Ni ngumu.
Kwa hiyo nikapanda zangu pikipiki nikaenda mpaka Arusha. Fika mpaka Arusha nikapanda, nikalala, nilipolala kesho yake nikapanda basi, kwa sababu mabasi yalikuwa bado yanapitia Dodoma.
Okay. Mabasi.
Mabasi ilikuwa bado hajaya moja kwa moja Kigoma kwa barabara ilivyokuwa bado iko vibaya. Kwa hiyo ilikuwa nakuja mpaka Dodoma, Dodoma ndio unapata Singida kuingia Nzega moja kwa moja.
Okay.
Basi nikawa nimeondoka pale, nilivyoondoka ile tukio tena likawa wale watano wamefanyaje?
Yeah. Wamepotea.
Wamepotea.
Okay.
Sasa nimekaa siku ya kwanza Arusha, siku ya pili, siku ya tatu akanipigia yule bwana.
Yupi?
Yule alotupa mchongo sasa.
Okay.
Yule sasa anasikia kama kuna yule kuli yule mbebaji sasa aliyekuwa ndo jamaa yake aliyotoaga mchongo kwa jamaa akafeli.
Yule kuli. Yule kuli. Yeah.
Akapiga, alivyopiga simu yangu si unajua ishavuma kwamba watu watano wamefanyaje?
Wamekufa.
Wamekufa. Kwa hiyo alijua na mimi nimo. Sasa wakati anapiga simu yangu inafanyaje? Inaita. Piga simu yangu inaita. Nikipokea simu anafanyaje? Anakata. Nikapokea, nikatafuta simu nyingine nikampigia. Wewe mpigia simu bana, mambo vipi? Poa. Bana Chesa hapa naongea. Chesa eh. Wewe Chesa vipi mwanangu? Wewe umesevuje? Yeye ananiambia wewe umesevuje mwanangu? Ah, ile nchi mwanangu najua. Sasa yeye ndo anaanza kuniambia, najua aliyovujisha ni nani? Mshikaji. Ndo kwanza kuniambia kuna mshikaji ambayo alimwambia alafu akashindwa kutekeleza ule mchongo na yeye akwepo. Ndo akasema mimi na imani fulani ndio afanyaje?
Kavujisha.
Alikavujisha huo mchongo. Vipi jamaa unaweza ananiambia sasa unaweza kunikonsonteo jamaa na yeye ufanyaje? Umalize. Nikamwambia bwana achana naye. Hiyo issue sio issue.
Okay.
Wakati sasa ananipigia simu mimi niko nishafika wapi?
Yeah.
Nishafika zangu Kigoma.
Okay.
Basi nikatulia. Kwa hiyo nikwambie mtazamaji, matukio ya ujambazi ambayo niliyafanya mimi Mussa ni matukio mengi sana, matukio mengi sana, na muda mwingine sitamani tu yajue matukio mengi ambayo niliyafanya, lakini pia natamani ujue kwamba jinsi gani Mungu alivyo na uweza, Mungu alivyo na nguvu, ameweza kunitoa mimi katika matukio kama hayo ambayo nilikuwa nafanya, matukio ya kutisha, matukio ya ujambazi. Mimi ukiniuliza ni matukio hayo mawili ambayo ni matatu nadhani, na lile la Ubungo ambalo sikuweza kuua. Ambayo sikuweza kuua, lakini matukio mengi kwa kweli nilikuwa na pasua vichwa vya watu sana, na nilikuwa nawaua sana watu, na ndio maana oga nasema ukiniuliza mimi Mussa niliua watu wangapi, achilia kwenye uchawi, kwenye ujambazi tu siwezi kumbuka kwa sababu ni wengi sana, wengi sana ambao niliwaua wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kile ambacho nataka kuzungumza na wewe mtazamaji, pengine unasikiliza ushuhuda huu, alafu na wewe ni moja kati ya watu ambao kama hujaanza ujambazi pengine au una wizi mdogo mdogo, acha. Manake umefika muda ambao watu kumrudia Mungu sio tu kwamba ni kubembelezwa. Kama ungejua kwamba kuna ulazima wa kumrudia Mungu, ungeacha kazi yako na maovu yote unayofanya. Kazi yako, naposema kazi yako, kwa sababu ujambazi tulikuwa tunasema ni kazi. Kwa hiyo kama wewe unafanya ujambazi na umeshauita ni kazi, achana na hiyo kazi mara moja.
Okay.
Mrudie Yesu akubadilishe maisha yako kama mimi alivyonibadilisha, ili uweze kuwa mtu salama, lakini pia uweze kutoa ushirikiano kama huo ambao ninautoa mimi, kusababisha watu wenye matukio, watu wenye shida kama ambazo nilizokuwa nazo mimi waweze kubadilika kama mimi naye nilivyobadilika. Watu wanatamani tukio la ujambazi nilifanya Ubungo.
Yeah.
Natamani nilizungumzie tukio hili ili watu waweze kujua, alafu wajue ndio huyu Mussa tuliokuwa tunamsikia.
Okay.
Tumefanya ile tukio la Ubungo, nadhani ilikuwa 2004 na nne. Kwa 2004 boss.
2004. Kumbukumbu iko vizuri?
Kumbukumbu iko vizuri.
Okay.
2004, 2004, 14, kitu kama hicho.
Sio 14 kweli.
2014, sio 2004, 2014. Ndio tulifanya pale.
Okay.
Na ile tukio tumelifanya Acha niwe wazi. Mimi nimeshaokoka. Mtazamaji unanitazama, mimi nimeshaokoka, alafu sifanyi tena matukio ya ujambazi. Natamani kuwaweka kusema yote fulani na fulani na fulani, lakini acha nizingatie kile ambacho ulichokisema kwamba nizungumze ilikuwaje. Tulipewa taarifa za fedha kwamba kuna fedha ambayo inahamishwa kutolewa NMB kupelekwa benki nyingine ambako ilikuwa takiwa kupelekwa. Na watu waliotupa ule mchongo ni wafanyakazi wa benki yenyewe.